Mtazamaji, kwenye kila utafutaji kuna njia kadha wa kadha za kuweza kutafuta mafanikio. Amini usiamini, kila mmoja na stori yake. Na mafanikio kila mmoja anajua anatokea wapi mpaka anakuja kufikia kwenye yale ambayo alikuwa anayahitaji. Bana, mimi nikukaribishe sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wa Kitanzania wenye tija ambao wana mafanikio lakini wamepita kwenye njia zipi mpaka kuja kupata mafanikio. Kama kawaida, naitwa Jagi Boy Twarib Nasoro kupitia Super Brand ITV. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, ukisikia mtu anaitwa mkurugenzi, hajapita kwenye njia nyepesi nyepesi mpaka kuwa mkurugenzi. Ukurugenzi ni kitu kikubwa sana na si rahisi kuupata. Lazima uchukue muda, uwekeze akili na nguvu kama inahitajika. Leo hii niko na ndugu yangu anaitwa Faustin Gabriel Martina. Huyu ni mkurugenzi kutoka chuo cha udereva kinaitwa Wide Institute of Driving. Nipo naye hapa leo tunapiga story. Kaka, habari yako?
Bwana salama kabisa brother.
Habari ya kazi?
Mungu anasaidia.
Slogan ya Jagina ni hongera ya kazi, hainaga pole kwa kazi.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa, mimi nakufahamu kama Faustin.
Yes.
Kwa yule anayetazama saizi kipindi anataka kufahamu Faustin, historia yako. Faustin nani, umetoka wapi, umezaliwa wapi na makuzi yako alikuweje?
Nakushukuru sana ndugu yangu. Mimi naitwa Faustin Gabriel Martina. Nimezaliwa mkoa wa Shinyanga, lakini kwa sasa ni Geita, kipindi hicho Shinyanga. Katika eneo moja inaitwa Kahama. No, it's still in Shinyanga by the way. Ni wilaya ya Kahama pale. Of course ni mtoto wa nne kwenye familia watoto watano. Na kiukweli maisha yangu hayakuwa mazuri sana kipindi cha utoto, kwa sababu nimebahatika kuzaliwa katika familia ya mtu msomi.
Ndio.
Babangu alikuwa daktari, lakini kwa bahati mbaya, niseme tu ukweli, sababu siwezi kwa sababu eti ni mzazi wangu, hakuwa vizuri sana kwenye upande wa kujali familia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi na ndugu zangu tuliishi maisha ya tabu sana, tukilelewa na mama yetu tu. Baada ilipofika, manake babangu ingawa alikuwa na ajira nzuri kama daktari, lakini hakuwa akitujali. Hata shule yenyewe ilikuwa ni changamoto. Ada nakumbuka darasa tu la kwanza, la pili akawa anashindwa kutulipia ada shilingi 200.
Shilingi 200
Ili tulazimu wakati mwingine kusafiri umbali mrefu kwenda kwa wajomba kuomba shilingi 200 kwa mguu.
kwa mguu.
Kwa mazingira yao, bahati mbaya sana mama ilifika mahali alikuwa anapigwa sana, kashavunjwa bega mara tatu mara nne, lakini mama alipomshinda akaamua kuondoka kwao. Na unajua wanawake wa zamani walikuwa ni wavumilivu sana. Imagine mamangu mimi amemlea dadangu wa kwanza amezaliwa mwaka 72 mpaka kuja kufikia mtoto wa tano amezaliwa mwaka 85, alivumilia mateso yote na changamoto za mzee.
Sana sana.
Lakini alipoondoka mama, mzee alikuwa na mke mwingine. Sasa ikalazimu sisi wadogo kuishi kwa mama wa kambo.
Hapo.
Hapo ilikuwa ni balaa. Yaani brother, unapoongea na watu ambao wame experience maisha ya mama wa kambo, mimi ni miongoni mwao.
Yep.
Lakini nilikuwa navumilia, ila kwa kweli ilifika mwisho na mimi akanishinda. Nikiwa darasa la pili kanilazimu kutoroka pale nyumbani kwenda kumsaka mama yangu, sababu niliamini nikimpata mama nitakuwa na faraja ambayo naitaka.
Ilikulazimu kutoroka nyumbani kwenda kumsaka mama.
Kutoroka nyumbani kwenda kumsaka mama nilikuwa sijui, lakini kwa sababu kwa mjomba nilikuwa napafahamu, nilijua nikifika kule labda ndo angekuwa pale.
Wakati huo unajua mama alikuwa wapi? Sawa.
Lakini bahati mbaya nimesafiri umbali wa karibu masaa 7, sikumkuta kule, nikaambiwa kwa kijiji kingine kabisa.
Sawa sawa.
Nilisafiri siku 2.5 kwa mguu usiku kucha, na sikuchoka hata usiku kucha.
Kwa mguu siku 2.5 unamtafuta mama.
Mimi nakutana na mabundi manini barabarani huko, mimi mpaka nimpate mama nilivyoambiwa.
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Miaka 8 nilikuwa na miaka darasa la pili, miaka 8 mzee.
Uko darasa la pili.
Nakumbuka. Lakini kweli baada ya siku nilifanikiwa kumkuta mama, lakini nilichokitarajia sicho. Nilikuta mama ana maisha magumu sana
Tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia.
kabisa, kwa sababu nilikuta naye bahati mbaya anaishi tu, amekaribishwa nyumbani kwa watu, maisha ni magumu, analala sehemu haieleweki, na mimi mtoto wake nimefika pale nalala wapi?
Kwa hiyo yeye mwenyewe kaenda kaomba hifadhi na wewe unaenda kuongeza mzigo.
Naenda kuongeza mzigo. Sasa ikabidi kweli niliumia sana, sababu akili kidogo imekuja, nilifurahi sana nimemuona mamangu mzazi.
Ya.
Lakini hapo naye akasema sasa mwanangu karibu, yeye alinifurahia, lakini sasa mimi tayari nilikuwa na akili na kwa malezi ambayo ametujengea tangu mwanzo tukiwa naye, kwa alitulea katika mazingira ya nidhamu sana na uaminifu sana. Kwa mimi nikaanza kuuza karanga, lakini nikashindikana, na mimi sina akili, nikazila zote.
Kipindi hicho unauza karanga
Naonja kazi zikaisha wote, mtaji wa 500.
na wakati huo uko darasa la pili.
Darasa la pili nimeacha shule huko, kumbuka.
Shule umeacha sasa.
Nimekimbia. Of course yani hapo sasa ndo nishakimbia. Sasa shule nilikuwa nasoma kwa mzee kule.
Okay.
Nimekimbia. Kwa hiyo huku narudi shule sijui tena hata shule ni nini.
Kwa hiyo ufikiri tena kwamba nikienda kule kwa mama nitaenda kusoma au
Ilikuwa ni tamaa yangu bro. Yaani na kitu pekee nilichoondoka nacho nyumbani, labda kama hujui, sikuondoka na niliondoka na nguo, nakumbuka sababu ilibidi nitoroke technique.
Ah.
Nitengeza mpira fulani, zamani nilikuwa nashona mipira fulani ya nyuzi fulani hivi.
Ile.
Nguo zangu nilifunga kwenye mfuko wa rambo, nikashona kama mpira, alafu sasa huku nilibeba nini? Madaftari tu kwamba huko huko lazima shule ikapigwe. Sasa nilikuwa napenda shule sana. Mimi nilikuwa na akili tangu naanza darasa la kwanza la pili sijakuwa namba 2.
Sasa ni namba 1.
Nilikuwa namba 1.
Do.
Hata shule walijua pale shule kwetu nilikuwa vizuri sana kwenye kusoma, lakini sasa mazingira kwa kweli yanilazimu kukimbia.
Ah.
Sasa nilikuwa nateswa sana, kazi zote nafanyishwa mimi.
Yeah.
Yule mama aliolewa na mzee akiwa na watoto wake, watoto wake hawafanyi kazi yote, pamoja na mambo mengi, lakini kilichonifanya nitoroke kwa kweli kesho Jumapili tunaenda kanisani, lakini mama yule akaniambia mimi sitaenda kanisani, watoto wengine wataenda, mimi nitarudi shuleni kufanya nini? Kumalizia palizi. Amini shambani kumalizia palizi.
Ah, mlikuwa mna shamba.
Iliniuma sana. Mashamba. Sasa mimi wakasali, mimi niende kumalizia palizi na yeye pekee, sema hapana.
Kwamba wenzio wakasali. Ah.
Lakini sikusema kitu, ndipo nikafanya tukio la kutoroka. Kwa mama huku nako sasa maisha magumu, lakini ndio kanilazimu kuanza kujishughulisha. Ndio hapo sasa nikaingia mtaani. Nashukuru Mungu nilikutana vijana wengi wahuni kwenye harakati hizo sasa za kwenda mtaani na nini kusaka maisha angalau chochote kipatikana. Maana pale nyumbani tulipofikia napo mama na inapita mpaka jioni hakuna chakula.
Kweli.
Ala alipokaribishwa. Sasa naishije na mimi kijana nishaanza kujitambua, kutana na marafiki zangu ndio nikaanza kujishughulisha na kuuza maji. Kule kwetu Kahama kule tulikuwa nauza maji kwa matoroli, tunaita matoroli.
Kwa hapo mtaji wa karanga ushautafuna.
Nishautafuna ikabidi sasa
Unakumbuka mtaji wa karanga ulikuwa shilingi ngapi?
200.
Shilingi 200 ambayo ndo ada iliyokushinda kulipa kule.
200. Ndo ada niliposhinda kule. Lakini kipindi hicho 200 brother ilikuwa si kama kuna kitu kama shaba fulani kibangala, kile kibangala kimoja 50.
Ah.
Kwa hiyo nilinunua vibangala vingapi? 4.
4.
Lakini kusema kweli katika mtaji wa 200 nileta nyumbani nakumbuka shilingi 90.
Okay.
Ndio nikaileta.
Mtaji wa maji ilikuweje?
Mtaji wa maji kwa kweli ilikuwa yale matoroli yanakodiwa mahali. Kwa hiyo niliunganisha nikaenda nikakodi toroli, unakuwa unalipia jioni kama shilingi 200 vile vile, unalichukua kutwa nzima.
Yeah.
Kwa ile kidogo ilikuwa ni afadhali.
Uko huko Shinyanga.
Huko kwa Shinyanga. Unaona.
Ah, okay.
Kwa hiyo ile hali nilienda nao vizuri, na kwa sababu nilikuwa na akili nikatamani kurudi shule kashindikana, lakini kupitia hiyo pesa nikawa nimenunua kiwanja, nikamjengea mama.
Pesa hiyo ya kuuza maji.
Maji nilijiwekeza vizuri kusema kweli.
Maji ulikuwa unauza kwa madumu.
Kwa dumu, yes, kwa madumu.
Unakumbuka shilingi ngapi kipindi hicho?
Dumu moja shilingi 50.
Shilingi 50. Bwana kweli. Ndio hiyo umechanga mpaka
Sio zamani, ni mwaka 2010 na ngapi? No, 2006, 2007 hivi.
2006. Okay. Yeah.
Hiyo biashara ya maji 2006 2007.
Shinyanga.
Ya Kahama mjini pale nimefanya sana kazi hiyo.
Sawa sawa.
Na sehemu nyingine tu Masumbwe huko kwetu huko. Lakini baada ya hapo ile biashara nilikuwa sasa imeanza maana mabomba yaliunganishwa unganishwa, watu kawa wanachota visima, ikawa biashara ngumu. Dadangu mmoja naye alikuwa ameshakimbilia huko Zanzibar kutafuta maisha. Naona. Na mimi nikaona sasa bwana huku maisha ni magumu.
Yeah.
Nikabidi, maana nilikuwa nimeshafanikiwa kununua kiwanja, nikamwacha pale mama kwenye kiwanja na mdogo wangu wa kike naye nifuata. Mimi nikatimkia Zanzibar huko kwa ajili ya kutafuta maisha.
Safi.
Nimefika kule nako natarajia kwamba atapata hali shwari. We! Wanajua watu wanaenda kule kutafuta vibarua kule. Unajua sisi kule, mimi ni Msukuma by the way.
Ndio. Yeah.
No, kwa hiyo Wanyamwezi wengi wamekuwa wakienda Zanzibar kwa ajili ya kutafuta maisha kama kulima vibarua kule kwa Wapemba. Kwa brother, sikufichi, ungeniona kinicho mikono hii, tulikuwa tunapalilia palizi ya mananasi.
Mananasi.
Ila kumbuka muda wote natamani shule. Naipataje shule mimi?
Muda wote unafanya hizo shughuli lakini akili inawaza shule.
Yaani natamani nirudi shule. Shule tu. Lakini ndio hivyo. Sasa huku nako nyumbani mdogo wangu akaumwa yule mama alipoumwa mama akaenda akachukua hela ya mkopo kumtibisha mdogo wangu. Kumbe leo amemwandikishia riba.
Ah.
Riba ile pesa. Lakini huwezi amini ilipofika muda kile kiwanja na nyumba zote ya mama akachukuliwa mama.
Vikaondoka. Mungu wangu.
Akawa hana pa kukaa tena. Naona alichukua kwa mtoto wake, nimemjengea nyumba ya nyasi tu, ilikuwa ndogo sana, lakini ndio hivyo ikabidi sasa nikafanya harakati, hamna namna, nikaenda kumchukua mama yangu nikae naye Zanzibar.
Ah. Zanzibar.
Ndo tukaja kule tukaanza kufanya naye issue za kuchakata za kusuka makuti. Mimi nimesuka na mama makuti kama vibarua, tunapata kuti moja shilingi 100.
Okay.
Naona kwa siku tunapambana tunakuta makuti hata 200 mpaka 500. Naona ili angalau tupate chochote tufanye maisha.
Yeah.
Umeona Mungu si Asumani kwa sababu mambo ni mengi, lakini kiukweli kupitia nikiwa Zanzibar huko, mimi wanasema kitu kimoja kilichonisaidia brother ni uaminifu.
Sure.
Uaminifu nataka nikwambie ni silaha kubwa sana bro. Mimi nikiwa kule of course nikapata kazi ya ulinzi sehemu. Hiyo kazi bro historia ndefu, lakini sana, lakini kwa kifupi kusema kweli ile kazi ya ulinzi nilivyoipata, Mungu, maana nilikuwa nafanya kazi kwa mzungu.
Lakini sasa kumbuka, dada moja tulikutana naye kanisani akaniunganisha kazi kwa mzungu. Ila akaniuliza, sasa wewe brother unaenda kufanya kazi kwa mzungu, unajua Kiingereza?
Hapo.
Kama ushawahi kusikia story fulani, mimi ilinikuta. Wakati huo kuna rafiki yangu alikuwa anapika urojo pale Forodhani. Kule Zanzibar kuna sehemu inaitwa Forodhani pale, huwa panauza urojo na nini.
Forodhani, yes. Unguja hiyo.
Unguja hiyo mzee. Nilikuwa naenda kumsaidia kumenya viazi kwa ajili ya urojo, chips na nini. Sasa nilipopata ile kazi ya urojo ya kwenda kulinda, nikamfuata rafiki yangu, bwana mimi nimepata kazi kwa mzungu, lakini kulinda hasa nimeambiwa Kiingereza najua, mimi nikajitikia najua, kwa sababu nakumbuka darasa la pili mwalimu zile this is a stone, this is a nini, nikajua ndo English ile labda pengine.
Kulinda. Is it a table? Yes, this is a table. Yeah.
Lola bana.
Ndio.
Akanambia, wewe bana acha mambo yako, kwa wazungu ni rahisi sana. Huyu jamaa alinipotosha, akaniambia bana, unapoongea na mzungu mwangalie usoni. Ukiona naongea huko amefurahi sema yes. Nakupa kama story, lakini ukweli ninachokwambia is really brother.
Ndio.
Unaona? Nikasema hivyo ukiona amechukia sema no, unajua hapa unaongelea kitu kibaya umefanya, amekasirika hapo, sikubali.
Amekasirika. Si ndio?
Kwa bana, kusema kweli ilikuwa Jumapili hiyo. Kesho yake Jumatatu tukaenda shamba inaitwa Nungwi huko namba 16.
Yeah. Nungwi yeah.
Kule kuna gari zinaitwa kwa namba. Sijui kama sasa wamebadilisha, lakini ilikuwa kwa namba 16 kaskazini huko.
Yeah. Nungwi namba 16.
Yule dada akanichukua tumeenda pale kwa bwana mama yule pale mzungu mwanamke. Nenda ongee naye. Nafika pale kweli nilikuwa nasema hata kama ni bure kwa mzungu lazima nifanye kazi.
Mzungu tena.
Kwa brother kufika yule mzungu nilishindwa kwa sababu alipoanza kuongea zile yes no kweli nilizitumia, lakini baadaye nikasema hapana. Nikamwambia dada Leticia ndio dada nipeleka. Njoo nisaidie kutafsiri.
Sawa sawa.
Sasa wakati ule dada alikuwa ananisaidia kutafsiri, nikaambiwa nitalipwa mshahara shilingi 40,000 kwa mwezi na nitakuwa naangalia mbwa na bustani kama hii. Nikasema hakuna shida, mimi vyote naweza. Mimi Msukuma, yeah, of course.
Mshahara 40,000 ulijisikiaje kwanza?
We kama milioni. Kwa maisha magumu niliyopitia, nikasema tena kwa mzungu.
Sasa.
Unajua ile neno tu kwa mzungu, nishasema hata kama ni bure hapa nitafanya.
Mimi nitafanya. Si ndo kwa mzungu tena?
Kwa mzungu hakunaga mambo mabaya. Nilikaa kwa kweli kwa uaminifu, yule mzungu alinipenda brother. Narudia tena, uaminifu ulinisaidia.
Safi.
Na kuanzia pale sasa ndo nikaanza kujifunza, kwa sababu nilikuwa na ndoto za shule. Kwa nini wanaongea Kiingereza? Nakutana na wasomi, hapo ndo nikaanza kujifunza English and Swahili.
Sawa sawa.
Mimi muda wote wa usiku kulinda nilikuwa nautumia kuandika. Nilikuwa naandika zile Swahili says, nampelekea dada anajua Kiingereza, ananiwekea Kiingereza.
Sawa sawa.
Mimi usiku na claim. Yaani kwa siku nilikuwa na kariri maneno hata 200, sikufichi.
Lakini wakati huo kumbuka una elimu ya darasa la pili hapo mzee wangu.
Yaani darasa la pili, lakini kichwa kiko vizuri mno.
Sawa sawa.
Yule mzungu kwa uaminifu akanipenda, baada ya miezi mitatu akanihamisha kitengo.
Yeah.
Huwezi amini, niliwekwa kuwa msimamizi wa hoteli yake yote na wafanyakazi wake wote, na akasema nenda katafute walinzi wengine watatu, mwingine atakaa nyumbani, mwingine hoteli, mwingine atakuwa anaenda beach, maboti yale, maana alikuwa na beach yake kule.
Oh. Yeah. Wewe ndo supervisor wao.
Mimi ndo supervisor wao mpaka yule dada alipeleka kazini.
Wow. Safi. Unajua kuna mtu akikufanyia mpango afu ukaenda ukamzidi, anaweza akakuonesha chuki mwingine, mwingine anakuwa kwake ilikuweje kwa huyu.
Yeah. Hapana, dada alijisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunasali kanisa moja na alikuwa anajua uwezo wangu kanisani kule, nilikuwa ni mtu mzuri na alafu mimi nilikuwa namheshimu sana.
Safi. Safi.
No, na hata nilipokuwa nikipata kimshahara sio mkubwa, lakini nakumbuka siku moja nilimnunulia t-shirt tunakuja njiani. Kwa hiyo alikuwa ananipenda, na hata nilipokuwa supervisor nilikuwa namheshimu sana na ushauri.
Kweli.
Kumbuka yeye ndo ananifundisha kuandika andika yale mambo yangu yale.
Sure, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na alafu mara nyingi weekend sasa mimi nilikuwa nakaa moja weekend naenda kanisani, tunapanda naye gari tunaenda. So alikuwa hana shida, alijisikia tu vizuri.
Safi.
Kwa hiyo after 6 months nilikuwa naongea Kiingereza kama mzungu. Naona kwa sababu sinaishi nao bana.
Safi kabisa.
Wamenitega dola zao, maana nilikuwa nafua mpaka nguo zao. Nakuta hela lakini mimi nazihifadhi. Uaminifu brother. Yule mzungu akasema mimi nitakusomesha.
Kweli kabisa.
Maana nilimwambia my dream is to starting to make sure nakwenda level ya juu.
Yeah. Safi.
Huwezi amini yule mama siku moja sikufichi, nilivyokuwa najifunza hapo pana patamu hapo. Nimekwambia nilikuwa najifunza Swahili and English and Swahili. Sasa baadaye nikaanza kuunganisha sentence. Yule dada bwana, ninataka kudai mshahara wangu, niandikie Kiingereza. Mimi naandika nataka mshahara, ananiandikia I need salary. Mimi na claim, akija mzungu, hello boss, how are you? I need salary. Kwa hiyo bana nilienda hivyo, lakini ndo baadaye wanasemaga si ng'ombe maskini hazai maskini.
Akaondoka.
Yaani brother, tulilia wafanyakazi. Tulilia sana. Na mimi ndoto zangu sasa imekatikia hapo. Akasema of course mimi naenda Australia nitafungua hotel, lakini nitakuja kukuchukua. Kwa sababu aliona ile uwezo wangu na roho yangu nzuri na kazi nilikuwa nafanya vizuri na uaminifu haswa, yeah.
Sawa. Na ule uaminifu uliokuwa unamuonesha.
Lakini alipoenda ndo hivyo sasa, simu kipindi hicho tunatumia SMS. Hakukuwa na mitandao wala nini kipindi hicho.
Kipindi hiko bana.
Sasa mimi baadaye maisha yalikuwa magumu kidogo, jamaa wangu mmoja akanishauri nianze kusoma QT. Ila kwa sababu ya hali ya maisha kawa ngumu ndo nikahamia Dar es Salaam.
Kwa ndo natoka Zanzibar unahamia Dar.
Zanzibar, Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa kufika Dar es Salaam rafiki yangu nikawa nauza maji pale Mnazi Mmoja. Maji, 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 maji.
Ulikuwa unauza kwenye nini yani?
Kwenye chupa zile.
Tulikuwa tunachukua, tunaenda kwa muhindi pale, tunachukua kwenye vibobo vile, kama tunatembeza.
Ah. Unaweka.
Kama siku hizi sio sana such, lakini enzi hizo mwaka yes sana.
Yana umaarufu yake yale maji, jina yanaitwa maji ya Kandoro, si ndio eh?
Kandoro, nimeanzia Kandoro.
Yeah.
Lakini sasa ile Kandoro ilikuwa ni local, si ndio? Ilikuwa ni ya kawaida.
Yes.
Mwaka 2008.
2008.
No, 2007 kitu kama nimekuja Dar.
Sawa. Labda hapo umetoka Zanzibar ukiwa kama supervisor wa hotel.
Nafanya hizo issue. Yes.
Ulikuwa unakutana na wateja wako wanakuja hotel wanakuona. Unakuja Dar es Salaam, sawa ni mji mwingine lakini ni mji ambao wanaokwenda Zanzibar wengi wanatokea hapa.
Sha. Wanatokea hapa.
At the same time wanakuona wewe umetoka kule as a supervisor, huku unakuja unauza maji.
Yeah. Ndio.
Ukuibeba hiyo kwamba mimi nawezaje kuuza maji afu mi boss bana.
Brother, mimi sikufichi, sinaga aibu.
Yeah.
Mimi maisha yanapobadilika huwa nabadilika kama kinyonga hapo hapo. Alimradi nafikiria kinachokipata kina maslahi gani na mimi.
For sure.
Kwa hiyo mimi nakumbuka kweli sikufichi niliona aibu kwa sababu niliposhuka tu pale bandarini nikasema naenda kutafuta maisha Dar. Mimi nasema ukweli, mtu asije Dar es Salaam kama hana network.
Kabisa.
Huku bana mtu yeyote, yani Dar es Salaam kama huna mahali pa kufikia utapata tabu sana.
Ibebe hiyo.
Sasa kama ulivyosema, kwa nilikuwa kila nikienda duka ngoja niombe kazi nashindwa pale nini, lakini sasa uzuri wengi umesema wanashukia pale bandarini, lakini kwa Kariakoo na nini si sana kutana na watu wa aina hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo sikuona aibu kwa sababu nilikuwa nataka hela. Na mimi of course mimi ni mbunifu sana. Niliona tu mtu anauza, nasema, kupata hela, nikamwomba akanionyesha njia nikaanza.
Sure.
Naona. Lakini sasa kichwa nikatisha tamaa, sikufichi brother. Yaani sikufichi, na hapo kuna kastori katamu hapo. Nauza maji, kama nakumbuka kipindi hicho wale jiji wale walikuwa hawaruhusu kuuza maji kwa staili hiyo.
Yeah. Sure.
Sasa na mimi nakumbuka siku moja nilipo kwenye daladala moja, maji maji wateja, nikashangaa tu huku nishakamatwa Tanganyika jeki. Maji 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 tayari.
Pigwa Tanganyika jeki.
Hapo maji tulikuwa tunakopeshwa 400 kikato ni kile.
Yeah.
Unauza afu utapeleka ukiwa mwaminifu. Maana nilikuwa mwaminifu, kwa ananiamini tu.
Sure.
Sasa hapo sikufichi nikapelekwa pale ofisini, nikapigwa faini, hela ya watu yote ikaenda na sina mtaji tena wa maji. Sikufichi brother, niliwaza mbali sana.
Sure.
Siku hiyo ndo kwa mara ya kwanza nililia sana, nikaa chenjeni nikalia sana. Kwa sababu nilikumbuka mateso, nikamlani sana hata baba yangu kweli. Yaani nikafikiria singekuwa yeye nisingekuwa na maisha kama hayo. Nikafikiria mama yangu nimemwacha Zanzibar na kuja kupambana huku. Kumbuka muda wote huu nimemwacha kule kwa mama. Naona hela nilikuwa nimepata kwa yule mzungu, nilikuwa nimewekeza wekeza nikanunua kijumba kule Zanzibar kule.
Yes.
Tena Pemba kabisa naona. Tulinunua konde, inaitwa konde kule.
Konde ya.
Nikanunua konde kiasi mzee mmoja alitukatia nikamnunulia hapo dadangu.
Sasa.
Lakini nilipotoka hapo nimeamka nikaenda maeneo ya Kariakoo kule Shimoni. Nikakuta kuna jamaa wanabeba magunia, kuna roli fulani ilikuwa na maviazi yale ya kutoka Mbeya wanaingiza kule ndani.
Mbeya, yes.
Mimi nikapiga hesabu hivi, mimi gunia aliendi. Kumbuka mimi bwana mdogo tu. Nikapiga hesabu hii naenda mzee. Sasa naingiaje kwa wale jamaa? Na mimi nikaenda wanaita wakazi kule Kariakoo, watu wapakazi wanajua wanaita wakazi.
Wakazi.
Nikafuatana nao mle ndani, nikaweka majani ya mgomba, nikaunga msafara, nikahesabu mtu wa pili wa tatu. Jamaa kule juu, wewe dogo inaenda hiyo? Sema inaenda. Maana niona kila anayeleta anapewa hela nzuri. Na mimi nikaenda pale mzee, wakaweka gunia mzee mpaka chini kadondoka.
Puu, Mungu wangu.
Jamaa kaniambia rudi wewe ukale ugali.
Utakuja kutufia hapa.
Utakuja kutufia hapa. Ashauri nilizidi kuumia sana kukumbuka maisha zamani sana. Lakini ole nolo nikawa nimekwenda Kigamboni, kuna mzee wangu mmoja ni mchungaji. Nampenda sana mzee mpaka leo yupo, ndo anayenilea kama baba. Maana baba tayari amesha pass away, amefariki mwaka juzi 2019.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Ya, amin inshallah. Lakini na mimi nilimlea, nashukuru Mungu mimi nilimsamehe makosa yake yote.
Of course.
Ya, na nili nini. So nikiwa kule Kigamboni nikabahatika kuwa kuanza kuendesha bajaji. Kwa nikiwa pale kijiweni nilibahatika kuwa kiongozi wa bajaji.
Safi.
Naona nikawaongoza vizuri vijana wangu, ndo tukaletewa mafunzo ya udereva pale usalama barabarani na taasisi moja tu APEC.
Apek.
Namshukuru sana mkurugenzi wa APEC maana ndo aliyenifanya kwanza kuonekana.
Safi.
Kule darasani kule nikabahatika kuchaguliwa kuwa kiranja wa darasa. Of course unajua Mungu kama amekuandikia bana, unakuwa na bahati fulani ya kuwa ya, naona.
Ni kweli. Wanasema Mungu akisema yes, hakunaga wa kusema no.
Kwa mimi huwa sijisifu, nasema tu ni mpango wa Mungu.
Kabisa.
Kule nako nilifanya vizuri, ndio maana hata sikufichi siku tunamaliza darasa, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora. Naona.
Safi.
Nikawa mwanafunzi bora na yule jamaa akanipenda, akanichukua kwanza kutembea na taasisi yake kutoa elimu sana barabarani kushirikiana na jeshi la polisi.
Safi.
Nikiwa huko nilifanya the best sana. Nikawa miongoni mwa wafanyakazi wote, mimi ndo nikawa mkuu wa wakufunzi wote.
Safi.
Unaona bana?
Kila sehemu unayoenda unateuliwa unakuwa mkuu.
Kwa kweli yes, nashukuru kwa kweli katika hilo. Hata yeye kama ananisikia anajua hiyo kwamba nilikuwa mwaminifu sana. Lakini hapa niseme sasa, je, kweli mimi bado darasa la pili? Sio kweli. Nikiwa Kigamboni pale kama anaendesha bajaji, ndipo nikasema sasa niko huru.
Ndio.
Brother, nilianza kusoma mimi.
Aha.
Naendesha bajaji mpaka saa 10 naenda shule.
Saa 10 jioni.
Yes, nilikuwa napiga tuition ya mpaka saa 12, masaa mawili ndo nikaanza nikafanya mitihani ya QT.
Ulikuwa unasomea nini huko sasa?
QT nasomea sekondari.
QT, okay.
Lengo langu mimi ni kwenda juu.
Yeah.
Naona.
Sawa sawa.
Nashukuru Mungu kwa sababu unajua penye nia wanasema pana njia.
Pana njia.
Nilipambana sana, wakati mwingine hesabu ya watu sipati, lakini sasa Mungu utanisaidia.
Kweli.
Lakini hatimaye nikatoboa mwanangu.
Safi.
Miaka miwili nikapiga form 4 yangu nikamaliza. Kwa hiyo mpaka naingia kwenye taasisi ile tayari nilikuwa na form 4, so nilikuwa more good, more than, I mean more better kwa sababu nina elimu tu ya mzungu pale English na nini, lakini huku nako masomo sikufanya vizuri sana by the way kulingana na mazingira, lakini nashukuru Mungu nilimaliza elimu yangu ya form 4.
Vizuri kabisa. Yeah. Yeah. Safi.
Baadaye nikaenda VETA Morogoro Kihonda pale nikapiga elimu yangu ya instructor.
Kihonda. Yep.
Naona nikasomea mambo hayo, nikapata cheti, nikaenda jeshi la polisi nikapata cheti changu cha ukufunzi.
Safi.
Unaona. By then hapo sasa kusema kweli yule jamaa wangu nikamwambia, mkuu, mimi nakushukuru umenilea vizuri na mimi natamani kusimama mwenyewe.
Ndio.
Naye akasema anyway, kwa sababu umekaa na mimi vizuri, baraka unazo kijana wangu.
Safi.
Namshukuru sana. Unajua, narudia kwenye uaminifu kwa kazi nzuri. So nilikuwa na network kubwa ya jeshi la polisi, askari wengi nilikuwa nafahamiana nao, wakubwa wengi walinipa support, nikafungua chuo changu cha udereva.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka chuo cha kwanza nimefungulia Moshi pale Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Chuo cha udereva pikipiki tu. Brother, mimi niko very smart kwenye ufundishaji, wananijua vijana.
Safi.
Ya, yani ukiachilia kwamba talent, lakini pia kujifunza kwa wengine na nini, ilinipa exposure. Kwa hiyo na nilikuwa ni mwaminifu mno, nina akili ya maisha. Kwa hiyo nikafungua chuo cha udereva, nimefanya vizuri, nikaongeza kozi ya magari, nikanunua magari mawili.
Magari mawili.
Ya udereva.
Wakati unaanza kozi ya udereva wa pikipiki ulisema, eh?
Ya baadaye. Yes.
Ulikuwa umeanza na pikipiki ngapi?
Pikipiki moja tu na bajaji moja.
Moja, pikipiki moja, bajaji moja.
Tena sikufichi bajaji hii ya jamaa tu alikubali kunisaidia, ikasajiliwa kwa majina yangu ili nipate usajili.
Ah, okay.
Niitumie. Ni kama na hakutaka kunikodisha, na mimi nakupa bure uanze maisha, baadaye utatajua na mbele ya safari.
Sawa sawa. Safi.
Ila pikipiki nilinunua ya kwangu mwenyewe.
Yeah.
Nilinunua 1,200,000, sitasahau hiyo. Kwa hiyo nikafungua chuo cha udereva wa pikipiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi of course niko very smart kwenye swala la ufundishaji wa bodaboda hawa. Mimi hasa ndo career yangu ambayo nimeibeba mpaka sasa nafanya nao kazi.
Sawa sawa.
Lakini kwa habari ya vyuo sasa, kwa mfano nili advance mpaka naongea nayo kweli nina chuo cha maroli.
Cha malori
Mimi na vyuo vinne Tanzania sasa hivi.
sasa hivi.
Ya, ninasimamia chuo changu kinaitwa Wide Institute Driving.
Yeah.
Nina wafanyakazi wasiopungua 25.
25. Hongera sana brother.
Na of course kwa hiyo wanajisikia vizuri kufanya boss na kufanya kazi na boss kijana. Na mimi kwa sababu ya ngarambe nilizozipitia huwa nawaweka chini, nawapa elimu ya maisha kwamba msikate tamaa, Mungu hana upendeleo.
Ni kweli. Kweli. For sure.
Naona nilikotoka mimi, hata nyinyi najua mnapitia kwa, ipo siku mtafika.
Mtafika.
Kubwa tu ni uaminifu na kumtanguliza Mungu na kuwa vizuri na watu.
Sawa sawa. Tukizungumzia sasa vyuo vyako. Umesema una vyuo 4 Tanzania nzima.
Vinne. Yes.
Mkoa gani na mkoa gani na mkoa gani?
Certain place vyuo viko Dodoma ndo makao makuu, nimejenga na campus yangu nzuri pale. Na chuo kizuri Dodoma, na chuo Moshi Kilimanjaro pale maeneo ya TRA tu pale, lakini pia na chuo Mwanza eneo wilaya Ilemela pale sehemu Sabasaba na chuo changu, lakini pia Dar es Salaam hapa na chuo Kigamboni.
Safi. Ndio. Kigamboni.
Karibu tu na polisi kwa pembeni hapa pale nimekodi naona, lakini
Sawa. Kozi unazofundisha ni za udereva pase.
yeah, of course nafundisha kozi za udereva wanaita basic courses ambazo ni udereva wa awali, lakini pia kwa sasa kwa Dodoma nampa kozi ya HDV kwa maana ya maroli.
Ah. Yeah, HDV.
Register, yeah. Kwa hiyo nina mpaka roli mzee ambalo watu wanafanya practical.
Sawa sawa.
Naona yeah.
Na yote kwa maana hiyo kila chuo lazima kiwe na gari ya practical.
Yeah, kwa utaratibu lazima kila eneo ninapokuambia Mwanza kuna chuo, basi kuna magari mawili.
Sawa sawa.
Kilimanjaro kuna chuo, kuna magari mawili. Dodoma na magari matatu, na roli moja na magari madogo madogo mawili, na Land Cruiser na Safu pale.
Yeah.
Dar es Salaam na gari ndogo mbili.
Sawa.
Hivyo.
Kuna ile uthibitisho kwamba tunasajili, tunaajiri madereva lakini kutoka chuo kinachotambulika kiserikali au chuo fulani.
Yeah. Yeah.
Cha kwako kipo kwenye level hizo?
100%.
Yeah.
Tena mbali zaidi ukiachilia mimi na kibali, yani ukiachilia tu kwamba hizo hivyo nini kwamba na certain place institution, lakini pia nina kibali kutoka jeshi la polisi kutoa refresher courses mikoa yote Tanzania.
Safi.
Naona kwa huwa ninakwenda kila mkoa, nashirikiana na serikali na jeshi la polisi, tunatoa kozi kwa hasa vijana wa pikipiki na madereva wote wenye leseni lakini hawajawahi kupata mafunzo. Yaani mimi Tanzania nzima nimetembea nikifanya hiyo kazi.
Unatamani kuwa wapi kwa miaka kadhaa ijayo, kwa maana kwamba malengo sasa ya kwako pamoja na vyuo vyako na Tanzania kwa ujumla, maanake tunachokifanya pia lazima kilete tija kwenye taifa letu.
Yes. Sahihi. Of course malengo yangu ni mawili. Jambo la kwanza, ninatamani kuwa mwanasiasa. Mimi binafsi, sio kwamba mwanasiasa pase. Mungu akinijalia ndoto zangu natamani kuwa siku moja niwe mbunge.
Mbunge.
Kwa sababu naweza, uwezo ninao, na of course nina roho, ninaamini kabisa kwamba ninaweza kwa sababu nia ninayo ya uzalendo na utumishi wa kweli.
Ehe. Yeah. Kweli.
Lakini kwa upande wa taasisi yangu, Natamani siku moja kuona taasisi yangu ikiwa ni kubwa kwa ajili ya kuwafikia vijana. Brother, mimi nina mawazo na ushauri mkubwa sana hata kwa serikali yangu tuseme juu ya vijana.
Yeah.
Mimi natembea sana, nakutana vijana makundi mengi. Ninakutana vijana wasomi hawana ajira.
Yeah.
Ninakutana vijana ambao wana fani lakini haziboreshwi.
Ndio.
Lakini kwa malengo yangu ni kuona siku moja taasisi yangu inakuwa kubwa na kuweza kuwafikia vijana hata ndani ya mikoa. Yaani kwa kifupi natamani sasa na mpango mkakati mpaka mwisho wa mwaka huu ninunue eneo moja kubwa sana, baadaye nitajenga institution ambayo itakuwa inasaidia vijana.
Hongera sana, Mwenyezi Mungu asimamie kwenye hilo.
Unaona? Amina.
Kwenye swala la siasa, ulishawahi kutangaza nia siku moja, kwa sababu wasema wanatamani sana kuwa mwanasiasa na wanasema kujitengeneza ili kuja kuwa kupata mafanikio unatakiwa uanze saizi.
Yeah.
Amini una ndoto zozote labda za kusema sana anza saizi, au ulishawahi pengine kujihusisha kidogo
Of course nimethubutu mwaka jana, I mean last time nimethubutu kwa mara, yes, nilithubutu na nilichukua fomu kwetu huko jimboni, jimbo la Mbogwe wanaita huko nilikozaliwa mimi huko.
uchaguzi uliopita? Ndio.
Kwa hiyo nilithubutu, lakini nashukuru Mungu hata aliyepita nampenda, nampa saluti namwombea aende fresh. Kwa sababu unajua bana mambo haya hata kama mimi sitamani kwa tamaa. Mimi na maisha yangu, kwa habari ya maisha naishi na familia yangu fresh, lakini kwa habari ya utumishi ninachoamini Mungu ndio anapanga.
Fasha. Anapanga.
Lakini pamoja na kupanga Mungu lazima na uthubutu. Ili kama sasa Mungu ndo amekunyoshea kidole utafanikiwa, au sio?
Sasa.
Kwa hiyo nilithubutu, nilichukua fomu na nilifanya some campaigns kama walivyoelekeza, lakini changamoto mzee, wajumbe sio
Wajumbe, wajumbe.
huko.
Neno lako moja kwa Watanzania vijana wanaokutazama hivi sasa wanatamani kuwa kama wewe.
Of course vijana wanaangalia muda huu, kusema kweli, maneno mawili tu. Jambo la kwanza, wasikate tamaa. Yaani hakuna ushindi bila vita. Lakini kikubwa tu sasa, na kama ulivyonifuatilia kusema, vijana wengi hawana uzalendo.
Sure.
Wakitaka kufika nilipofika mimi sijafika kwa akili zangu mwenyewe. Kwa kweli kuna vitu ambavyo nilivikataa. Mimi nilikataa starehe za ajabu ajabu.
Ndio.
Nikawa mwaminifu na mzalendo kutoka nilikolelewa mpaka nilikokutana na watu kila mahali.
Yeah.
Na mpaka leo niko hivyo. Kwa hiyo kijana yote akitaka kufika mbali brother, uaminifu ni silaha kubwa sana.
Sasa.
Lakini pia kujituma.
Ndio.
Yaani lazima mtu ujitume, uwe mbunifu. Alafu usiogope kuwafuata watu. Watu ni wana mawazo, watakusapoti.
Sasa.
Kuna watu wazuri wanatakiwa wafuatwe, wataweza kukusapoti. Una jambo lote bana, nafanya fanyaje? Angalia mtu yote muone, mimi siwezi lakini mfuate fulani.
Sure.
Hakika utatoboa.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana bwana ndugu yangu, kwa kweli una story nimeisikia, umepita kwenye vipengele, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa mtu ambaye anakufuatilia nyuma hivi. Jagina anafika mwisho kwa siku ya leo. Kama ilivyo ada na kawaida, hiki ni kipindi chenye mfululizo wa vijana wenye tija na mafanikio, si tu kwa jamii yao bali ni kwa jamii ya taifa zima. Ni wale vijana wapambanaji na mwisho wa siku wanatoa ajira kwa vijana wenzao. Mimi naitwa Jagi Boy, kwa niaba ya mpiga picha wangu Daudi Pangaya na mtayarishaji Silewe Nguma, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.